Izidi kubarikiwa TV yetu Al Huda TV, wazidi kubarikiwa wanahabari wetu wa Al Huda TV, azidi kubarikiwa daima na kufunguliwa kheri za dunia na akhera. Kiongozi DG, kiongozi kabisa, director wa hii Al Huda TV Hamza Mahane.
Huda yetu njema, kwanza tunakupongeza kiongozi Bwana Hamza kutupa huyu mwangaza.
TV njema Al Huda, kweli tunaipongeza. Isilama ya faida, sote yatuongoza.
Hatimaye kama tulivyokupa habari kwamba leo pia Sheikh Abdi John na tuko naye hapa, na kama unavyoona tayari akiwa zimebakia kama dakika chache atakuwa ameingia katika uwanja wa ndege na kuweza kusafiri. Anatoka hapa Bujumbura na anaelekea South Africa katika ziara yake ya kidawa. Lakini kumbuka kwamba alikuwa na masiku kadhaa wakiwa katika ibada ya hija ambayo wamewasili juzi, ambayo ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2023. Kwa hiyo Sheikh Abdi John pia alipumzika kwa muda wa siku moja tu, masaa 24, na leo pia anatoka katika ardhi ya Burundi na anaianza safari yake. Hii ni Al Huda TV na mimi ni Hamza Mahane. Tuko naye hapa mwalimu, na ikiwa ni majira ya asubuhi saa 1:10. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masiku yanazidi kuendelea na tunaziona harakati kubwa ambazo zinazofanyika hapa Burundi, hasa hususan za mashehe. Hivi tunavyozungumza akiwepo Sheikh Shakuru pia yuko South Africa, la hivi tunavyozungumza pia Sheikh Bizimana Zuberi naye yuko South Africa, na leo pia nawe unanyanyuka unakwenda South Africa. Kipi ambacho kinachosababisha sana ziara hizi za mashehe kutoka Burundi zinamiminika sana kwenda South Africa?
South Africa ni nyumbani. South Africa kondoo zetu zinakula majani pale. Inatubidi kwenda kuchangia mbolea yale majani. Unapokuwa South Africa unahisi tu uko nyumbani hapa Bujumbura, kwa kuwa tumewekeza wengi sana South Africa. Hiyo ndiyo sababu tu.
Maneno na mtazamo wa wengi kwamba Sheikh Abdi John unaendelea kuwa kipenzi wa watu, lakini pia unaendelea kuwa kipenzi wa jamii. Ni yapi ambayo unayazingatia sana mpaka unakaa katika vifua nyoyo za waumini?
Nadhani sijui, lakini yuko anayejua na yuko ambaye anaweza kupandikiza mbegu ya huyu kwenye vifua vya hawa. Hilo ni lake Muumba mwenyewe.
South Africa ambao taarifa tu tumeipata kwamba ni uongozi mzima wa Glama ndo ambao umekualika katika ziara yako. Unakaa kwa takriban zaidi ya mwezi au masiku ili jamii pia ikusikilize mwenyewe katika safari yako.
Safari yangu ina muda mrefu ilitayarishwa na nadhani hata visa niliyokuwa nayo inaelekea kumalizika. Kwa kukosa muda kila wakati, mambo mengi, lakini kaona acha nijilazimishe, na ndio maana umeona nimepumzika jana tu, kwa kuwa ni wiki ya mwisho visa itakuwa imemalizika. Kama nitakuwa sijaingia South Africa, nitakuwa na wiki mbili tu katika ziara yangu South Africa.
Belgike umefika, Ufaransa pia umefika, South Africa pia unaondoka dakika chache hapa. Kwa nchi zingine pengine zikitaka kutoa mwaliko kwako, ni vitu gani vya kuzingatia?
Nadhani boy hulazimishwa. Unapokubali kuwa boy wa Mungu, wewe unaitwa kuwa ni mtumishi wa watu. Ni kulazimishwa tu. Shekhe unahitajika sam'an wa taa, kwa sababu ukishasaini kuwa mtumishi wa Mungu, umelala utaamka, uko njiani utasimamishwa, uko unakula utakatazwa kula, ili ukawajibike katika majukumu ya Mola wako. Kwa hivyo kwa kazi yake Mola wetu, mlango uko wazi kokote kokote kule, ndani, nje, porini, kijijini, kokote tuko wazi.
Waislamu wa South Africa wanakutazama kupitia Al Huda TV, wategemee nini kutokea kwako katika ujio wako wa kuingia South Africa?
Tiba ya magonjwa nafsi, labda tunakwenda kama madaktari wa nafsi, tunakwenda kuzitafuta nafsi ambazo zinaweza kuwa labda zina magonjwa, tujaribu kuwekaweka dawa, Na kufagia fagia ili laini ya kuwarejesha kwa Mola wao iweze kuwa nyepesi insha Allah.
Tumalize tarehe 4, tarehe 5 na tarehe 6 mwezi huu wa 8, kesho kutwa, kuna kongamano likubwa sana ambalo limeandaliwa hapa katika nchi yetu ya Burundi, na wewe ukiwa miongoni mwa watu ambao ni mashekhe wa hapa Burundi, tutegemee wito wako kwa Waislamu katika kongamano hili ambalo litakalofanyika katika tarafa ya Buterere, hasa katika uwanja wa Laidi. Wape neno Waislamu ambao wanakusikiliza.
Nashukuru kwa hilo kwa sababu limenikwama kwa kuwa mimi ndani ya kongamano mwenye kuhusika, kongamano la kimataifa ambalo litaelekea kutendeka hapa Bujumbura tarehe 4, 5 mpaka 6, ambalo litakusanya nchi mbalimbali, Kongo, Uganda, Rwanda, Tanzania hadi Kenya mpaka Sudani. Hao wote tutakuwa kwenye kongamano, mashehe mbalimbali, misafara ya watu wengi. Wenzangu wao wanazunguka nchini kuwaita watu, na pia tunawaita watu kokote. Yoyote ambaye unaweza kuwa hata mbali ukasema nakwenda kwenye kongamano hili, ni moja tu ya kuandika kwenye historia kuwa na wewe uliwahi kusafiri kwa ajili ya Mola wako. Tunawaarifu wengi mashehe wa kokote duniani, wanadini, maamuma, tushirikiane katika kongamano hilo ambalo linaonesha shiari ya Uislamu, hadhi ya Uislamu, fukuto la Uislamu, vuguvugu la Uislamu, linaonesha kitu kikubwa katika ardhi hii na huko mbinguni. Kwa hivyo tunawaarifu wengi sana mifumo hii ya makongamano, watu wasio wanapuuza. Karibuni kwenye kongamano, jiungeni nasi jameni, tena msiwi wazito, jiungeni nasi kwa mali zenu, kwa wakati wenu, kwa nafsi zenu, na wala msiwi wazito. Njooni tuwe pamoja katika siku tatu hizo insha Allah.
Al Huda TV tutaendelea pia shekhe kuwa pamoja nanyi, na kwa pale ambapo mtakapotuhitaji tutakuwepo, pale ambapo msipotuhitaji. Unahisi kwamba hii kazi kubwa ambayo tunaifanya, na tulitoa ripoti pia katika msafara huu wa maujaji, na tukaona kwamba tutakuja kukuuliza hili. Tulikuwa na zaidi ya watu 2500 wakiwa hapa. Watu wametegemea labda pengine namna maujaji gizi tulivyowasafirisha kwa pamoja, na labda wangeteremka kwa pamoja wakaenda kukaa sehemu ya pamoja. Kwa nini walivyorejea kila mmoja amekwenda kivyake vyake?
Inatokana na hali ya uchovu wanaokuja nao na familia zao zinakuwa na hamu nao sana. Kwa hivyo kuwanyang'anya familia linakuwa jambo la karaha. Tukaona acha tuwaache familia waende nao mpaka kuna siku watatayarishiwa wakusanywe tena sehemu moja katika kuwafanzia nini shukurani katika safari ile walioitekeleza.
Al Huda TV si tunakutakia safari njema pia, Allah akufikishe salama pia na akurejeshe salama.
Izidi kubarikiwa TV yetu Al Huda TV, wazidi kubarikiwa wanahabari wetu wa Al Huda TV, azidi kubarikiwa daima na kufunguliwa kheri za dunia na akhera. Kiongozi DG, kiongozi kabisa, director wa hii Al Huda TV Hamza Mahane.
TV njema Al Huda, kweli tunaipongeza.
Tukiwa hapa kama unavyoona, tulikuwa tunamshindikiza na tayari mwalimu atakuwa amekwenda. Ni miongoni mwa wawakilishi na viongozi wa GLAM ambao wanapatikana Cape Town, South Africa. Neno lako limoja kwa watazamaji.
Neno langu kwanza, naitwa kwa jina la Sheikh Msaba bin Kimonyo.
Na
Kwa kweli neno langu ni kwamba tunayo furaha kubwa sana kuwa pamoja na shekhe wetu ambaye ni Sheikh Abdi John, na tunamshindikiza hivi sasa tunavyoongea, tunamshindikiza anaelekea katika mji wa Cape Town kwa minajili ya kufanya mihadhara na semina na mambo mengine mengine, na yote hayo ni kufuatana na yale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotuambia, al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Kule anakwenda kuwaongoza na kuwakumbusha yale ambayo watakuwa waliyasahau. Lengo ni kuwaelekeza katika njia iliyokuwa njema na kuwakataza zile njia ambazo zisizomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo msafara wake ni msafara wa kidawa. Kama kawaida mnavyomjua Sheikh Abdi, yeye ni mtu mwepesi, unapomuomba swala kama hilo huwa ni mwepesi. Kwa hiyo leo tunayo furaha kwa kutukubalia ombi letu na kuona kweli anajielekeza, na sisi hivi tunamshindikiza. Muda si mrefu atapanda ndege aelekee Cape Town inshallah.
tuhakikishie Warundi wanamuona shekhe wao ananyanyuka. Je, usalama wake, mazingira yake, mapokezi yake yamekaa vipi pale Cape Town?
Mazingira yake yametayarishwa toka wiki iliyopita mpaka sasa tunaongea, Usalama wake utakuwa uko barabara ambao sisi binadamu tumeupangia, lakini zaidi ya hapo anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ule ambao tumeupanga sisi binadamu uko salama kwa maoni yetu ya kiubinadamu, yaliyobaki tumwachie Mwenyezi Mungu.
Mashallah. Mashallah. Watu wa Cape Town tayari Sheikh Abdi John anaianza safari yake, na hii ni Al Huda TV.
TV njema Al Huda, kweli tunaipongeza. Isilama ya faida, sote yatuongoza. TV njema Al Huda, kweli tunaipongeza. Isilama ya faida, sote yatuongoza.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.